Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku ya 7 ya mfungo wetu wa siku 21, na tutaenda kusikia kile kitu ambacho Mungu anashughulika nacho siku ya leo kwetu, ambacho ni mafuta yameachiliwa na sisi tutatembea kwenye mafuta hayo. Tunataka tusome katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 na ule mstari wa 3. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunaona hii ni vita ambayo Mungu anaieleza kwamba ndio vita kati ya vita kubwa katika maisha yetu wa Kristo na watu wengine wote pia, yaani asiye Mkristo na aliye Mkristo. Vita ya mawazo ni vita kubwa, ni vita kubwa sana. Sasa tunaenda kumwomba Mungu katika msaada kwamba hii vita aiingilie kati na atuponye. Mungu ni Mungu anayeponya, na kama kuna mahali tunahitaji kuponywa basi ni kwenye fikra na mawazo, kwa sababu ndiko kwenye vyanzo vya mateso mengi. Ukisikia mtu ana hofu, ujue imeanzia kwenye mawazo na fikra. Ukisikia kuna magonjwa mengine ambayo yanatokana na mawazo na fikra, tena hayo sio ya kiroho peke yake, hata matabibu wanasema kwamba ukiwa na ugonjwa huu, mawazo na fikra achana navyo, ugonjwa utakuangamiza. Na wanasema umetokana na mawazo na fikra. Angalia, kuna baadhi ya magonjwa siyajui yote, lakini machache nayo yajua ni vidonda vya tumbo, unaambiwa ni kwa sababu ya mawazo na fikra. Yaani mawazo na fikra yanaenda hadi kuharibu utumbo. Angalia kusagika kwa mifupa, mawazo na fikra. Mawazo yakienda sana, kama hayajaponywa kwenye fikra, yanaenda kuharibu mifupa. Haya, pressure wanasema ya kwamba ni mawazo na fikra, na magonjwa mengine yanayofanana na hayo. Kama nitakuwa nimekosea utanisamehe sana sana, kwa sababu huko siko field yangu, lakini mimi niko huku katika roho, lakini ninajua kwamba fikra na mawazo yamekuwa ni mateso na watabibu wanaongea, lakini sitaki kwenda huko. Nataka kuangalia jinsi ambavyo adui anaweza akatumia fikra na mawazo kukuweka katika kifungo usichokijua, ukajikuta unatembea katika hofu, wasiwasi, mashaka. Angalia, huwezi ukaenda hospitali kutibiwa hofu, huwezi ukaenda hospitali kutibiwa mashaka, wasiwasi, lakini ndio mateso ya watu wengi. Unakuta kudaiwa ni sehemu ndogo sana ya mateso kuliko mawazo yanayoambatana na kudaiwa. Hayo ndio yanayoua na kufisha mtu kabisa. Juzi hapa mtu ananiandikia message wa madhabahu hii Anza Siku na Bwana. Haambia baba, mimi naomba niulize swali. Hivi kwa mfano unapojinyonga mbinguni unafanyaje ili ujinyonge alafu mbinguni uingie? Nikauliza hilo swali, ni kati ya maswali magumu ambayo sijawahi yasikia. Nikauliza kwa nini? Akasema mimi nauliza tu, yani ninawezaje yani nikajinyonga afu na mbinguni nikafika? Yani yeye shida sio kwamba ajinyonge ama sijinyonge. Ameshafanya uamuzi wa kujinyonga, lakini anatafuta njia ya kibiblia ambayo anaweza akajinyonga na mbinguni akaingia. Nikaanza kumsaidia, nikajua shida iko kwenye mawazo na fikra. Kwa unaweza ukaona ya kwamba kuna baadhi ya maandiko unaweza ukawa unapaswa kuyarudia kila siku kwa sababu ndio mateso. Yaani ukitoka kwenye shetani anaweza akakubana kwenye mawazo na fikra juu ya uchumi, halafu uchumi ukikaa sawa anakupeleka kwenye mawazo na fikra juu ya afya. Afya ikikaa sawa anakupeleka kwenye mawazo na fikra juu ya hatima. Hatima ikikaa, akiona umekaa sawa anakupeleka, unaanza kuwaza tu vibaya juu ya watoto. Yaani unajikuta ni vyanzo vya mateso, lakini yanatoka kwenye mawazo na fikra. Usiposhughulikia mawazo na fikra, tayari umekuwa kwenye kifungo, tena kifungo kweli kweli cha kiroho, kipo kwenye mawazo na fikra. Kifungo kweli kweli cha kiroho kipo kwenye mawazo na fikra. Mtu anaweza akawa haumwi sehemu yote, lakini akaanza kuwaza tu kwamba yamkini naumwa, na ikamchukua na kumtesa na kuanza kumtafuna mwilini ndani, ukajikuta kilo zinapungua tayari, anaanza kuona shida. Mawazo na fikra. Na ndio maana ukipona kwenye mawazo na fikra, umepona kwenye mwili wako wote, umepona kwenye maisha yako yote, umepona kwenye future, kwenye hatima yako ama kwenye baadaye yako. Mawazo na fikra. Naweza nikawa naongea na mtu hapa yupo kwenye kifungo cha mawazo na fikra. Unaweza ukadhani ni kitu kidogo, ni silaha ya adui tena yenye mashambulizi makubwa, mawazo na fikra. Na ndio maana anasema ya kwamba ingawaje tunaenenda katika mwili, ila hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Kwamba yani mwili tunaenenda nao na mambo yote, lakini vita tunaipigania kwenye mawazo na fikra. Tukiteka mawazo na fikra, tukiteka zipate kumtii Kristo, sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa ambacho mtu anahitaji ukombozi. Leo tunaenda kumwambia Mungu katika siku 21 ambazo unaenda kusema na maisha yetu, na sisi tunakuwa mbele ya uso wako. Ikiwa leo ni siku ya 7, tunaomba komboa mawazo yetu na fikra zetu. Na kuambia hivi, maombi haya yatakuweka utakuwa huru kweli kweli. Kwa sababu yupo mtu ambaye hana fedha kama wewe, lakini ana furaha kwa sababu ya mawazo na fikra. Yupo mtu mmoja ambaye anapitia changamoto ya renti, lakini ana mawazo na fikra iliyo sawasawa, anayo amani. Yupo mtu ambaye anapitia changamoto ya ndoa, lakini mawazo na fikra vimekombolewa, anayo amani. Kwa hiyo mapito sio jambo gumu sana kuliko mawazo yanayoambatana na mapito. Mapito sio kitu kikubwa na kinachoumiza kuliko mawazo na fikra zilizoshikilia hayo mapito. Unaweza ukawa unapita mapito sawa sawa na mwenzio, lakini ikiwa mwenzio amepitia ukombozi wa mawazo na fikra, hana kifungo kwenye mawazo na fikra, basi yale mapito yanakuwa sio mapito tena. Zile changamoto zinaweza kuwa sio changamoto tena, kwa sababu amepita kwenye mlango wa ukombozi wa mawazo na fikra. Nataka twende tukamwombe Mungu atukomboe. Yaani ukombozi huu natamani kama mtu uombe uwe ni ukombozi wako wa kudumu. Omba juu ya watoto wako na wenyewe wakombolewe kwenye mawazo na fikra. Ndio mahali penye mateso kuliko mateso yote. Ukisikia mtu anataka kujidhuru, ujue kuna mawazo na fikra ambazo zimeshindwa kuweza kushikiliwa na nguvu za Mungu, bali adui ameshikilia mawazo na fikra. Na ndio maana ukisoma maandiko anasema vita vyetu hatuvipigi kwa jinsi ya mwili. Anasema hivi, tunaangusha ngome, tunaangusha ngome. Anasema hivyo vita zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa tuna ngome ipi? Anasema tukiangusha ngome ya mawazo, tukiangusha ngome ya mawazo na kila kitu kinachoinuka, kinainukia wapi? Kwenye mawazo. Kuna vitu vinainuka kwenye mawazo. Halafu anasema hivi, kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu kwenye mawazo, kwenye fikra. Halafu anasema tukiteka nyara sasa, lazima twende katika kuteka nyara ambako tunamuomba Roho wa Bwana ateke nyara leo. Anasema tukiteka nyara kila fikra, kila fikra, kwa sababu huwezi zuia fikra, fikra zipo. Huwezi kaa hivi hivi, mradi una akili, una macho umefungua, unaangalia vitu, una masikio unasikia vitu. Fikra ni kitu kinachoendelea, ni kama vile CD inayozunguka inaendelea tu kuimba, inaimba tu. Ndio fikra. Fikra ni kitu kinachozunguka kinaendelea, lakini lazima kiwe katika hali ya umateka. Anasema ukiteka nyara kila kitu, kila fikra ipate kumtii Kristo ama ipate kuenenda na neno la Kristo. Kwa sababu Mungu ameongea mambo yote katika Biblia, lakini sio kwamba kila fikra inafuata yaliyoongelewa na Bwana kwenye Biblia. Mungu anasema nasi kila siku, anasema nasi kupitia neno, anasema nasi kupitia watumishi, anasema nasi kwa njia mbalimbali kupitia ndoto, anasema nasi kupitia ufunuo na mambo mengine. Lakini fikra inayoenda kufikiri yale mambo inaweza isifikiri wazo la Mungu, ikafikiri mambo mengine.
Na ndio maana shetani anaweza akapitisha hapo, mtu akawaza tu shetani anapitisha tu ndoto fulani hivi ya kuonyesha unakufa, unazikwa, ama kwenye familia yako kuna msiba, ama kuna kitu fulani, ukaanza kuteswa kwenye mawazo na fikra. Na ndio maana anasema kila kinachojiinua kijiinuacho. Kuna kitu kinajiinua kwenye fikra zako na mawazo yako, ile ndoto nyepesi kabisa ya kumwambia shetani nafuta hilo, asante Bwana Yesu kwa kuwa umeshalifuta na shetani ameshaondoka, niko salama. Unaanza tena kuwaza kwamba no, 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 yamkini hata haya maombi hayajafanya chochote, mimi ni wakufa. Unaanza tena kuwaza. Angalia jinsi ambavyo hii kitu ni kubwa sana siku ya leo. Sijajua kama kuna mtu wa rohoni ataendelea kuangalia pamoja, halafu tuone kama unaweza ukashughulika nayo siku ya leo. Angalia imani yako inapigwa na nini kama sina mawazo na fikra? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, na una uhakika, lazima uhakika upite kwenye fikra. Huwezi ukaona uhakika kama fikra zimegoma. Hauwezi ukaona uhakika kama fikra zimegoma kumbeba Mungu. Kama mawazo yamegoma kumbeba Mungu, huwezi ukaona uhakika wa kesho, huwezi ukaona uhakika wa kujenga nyumba, huwezi ukaona uhakika wa kununua gari kama fikra zimetekwa na adui. Halafu unapelekeshwa kwenye hali ya kushindwa. Fikra zinaongeleshwa kwamba wewe ni wa kushindwa, wewe huwezi jenga, wewe huwezi nunua nyumba, unaanzia wapi, una kipato gani? Vyote hivyo vinapita kwenye fikra kama mabomu yanalipuliwa kwenye mawazo na fikra. Unaweza usielewe ni kwa namna gani unahitaji siku ya leo kutuliza ufahamu wako kwa Bwana akukomboe kwenye fikra. Utaona jinsi mageti yatakavyofunguka, utaona jinsi milango utaona jinsi fikra za hatima yako zitakapokuja. Bwana tukomboe leo kwenye mawazo yetu na fikra. Kuna nyakati unajiona kama panzi na ndivyo utakavyokuwa kwa sababu ya fikra. Lakini kuna nyakati unajiona ya kwamba si yale majitu sio kitu, kwa sababu yupo mwamba wa uzima tayari. Ndivyo utakavyokuwa. Kwa unachagua kuwa nani ni kwenye mawazo na fikra. Wale waliojiona kama mapanzi hawakujiona kwenye jambo lolote, walijiona kwenye mawazo yao na fikra zao. Hawakujiangalia mwilini, yale mawazo ya kujiona mapanzi yalikuwa kwenye fikra zao. Fikra zao ndio zilizowatambulisha kwamba ninyi ni mapanzi. Fikra zao ndizo zilizowatambulisha kwamba ninyi ni takataka mbele ya haya manefili majitu. Na kuambia hivi, tunaishi humo makazini tunayaona majitu, humo kwenye mabiashara tunayaona majitu, lakini mawazo na fikra zetu zikikombolewa, tutamuona Bwana katikati ya majitu, kama Joshua na Caleb walivyomuona Bwana katikati ya yale majitu. Halafu Bwana akavutika nao kwa sababu ya mitazamo iliyobanwa kwenye fikra zao. Walipowaza, walipofikiri, walibaki kumuona Bwana. Walipowaza na kufikiri, walibaki kumuona Jehova. Je, wewe utamuona nani kwenye fikra yako? Lazima ukombolewe leo. Leo ni maombi ya ukombozi. Leo ni maombi ya ukombozi. Nataka twende mbele za Bwana, tumuombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya ukombozi wa mawazo na fikra siku ya leo, ikiwa ni siku ya 7 ya mfungo wetu. Tunahitaji kuvuka huu mwaka kwa ushindi sana. Tunahitaji kuzibeba baraka zetu. Tunahitaji kutembea kwenye neema. Tunahitaji kutembea kwenye ushindi. Tunahitaji kuenenda pamoja na wewe, kwa sababu Mungu ulisema ya kwamba jumla ya mawazo yako ni hakuna Mungu. Mungu aliye hai, ulisema jumla ya mawazo yetu ni hakuna Mungu. Tunataka mawazo yetu na fikra zetu sikubebe we Mungu kama ulivyo. Tunahitaji kukombolewa kwenye mawazo na fikra leo. Tunaomba Roho Bwana, komboa mawazo na fikra leo. Hatutatembea kwenye kifungo tena cha mawazo na fikra, bali tutatembea kwenye ushindi. Tutafanya mambo makubwa kwa sababu mawazo yetu yamekombolewa, kwa sababu fikra zetu zimekombolewa. Tutafanya mambo makubwa ya ushindi kwa sababu mawazo na fikra vimekombolewa kwenye maisha yetu. Baba, asante kwa maana hakutakuwa na uharibifu tena kwenye maisha yetu. Hatutatembea kwenye giza tena.
Kwa maana ile giza linaweza kujishikiza kwa urahisi kwenye mawazo na fikra. Leo unapotukomboa, mawazo yetu na fikra zetu zinaenda kukombolewa na kuwekwa huru. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana umetukomboa. Asante kwa maana umetuona, umetulinda, umetutetea, umetupigania kwa mkono wako wenye nguvu na kibali chako. Tunajiweka wakfu katika mfungo wetu wa leo, siku ya saba. Mungu aliye hai, jinsi tunavyoendelea kuenenda katika siku ya leo, kila aliyesikia, Mungu aliye hai, ibada hii endelea kumkomboa katika mawazo na fikra. Mungu aliye hai, na ile sadaka itakayoachiliwa iendelee kupiga kelele kwa ajili ya mawazo na fikra. Mungu aliye hai, vifungo vya mawazo na fikra havitatuona tena. Tutatembea kwenye ushindi katika mawazo yetu na fikra zetu. Imani yetu itaenda kuimarika, kwa maana haitapigwa kwenye mawazo yetu na fikra, bali tutaishinda imani. Tutatembea kwenye ushindi wa imani kupitia mawazo yetu na fikra. Mungu aliye hai, yapo mambo makubwa yaliyofunikwa hata tukuwahi kuyaona kwenye maisha yetu, kwa sababu fikra na mawazo vilishikiliwa. Lakini leo tunaenda kuyaona mambo yaliyofichwa kwa sababu yalifichwa na fikra na mawazo yetu. Tunaenda kujiona ya kwamba sisi ni akina nani leo. Tupe neema Jehova ya kujiona ipasavyo kwamba sisi ni nani, unatuwazia nini. Mungu aliye hai, tupe neema ya kukombolewa kwenye fikra zetu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka ya ukombozi. Hii ni mfungo wa ukombozi. Utashika sadaka ya ukombozi wa mawazo yako na fikra. Halafu utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.